Leo kina baba wangapi wanashindwa kuhudumikia majumba yao, wanawahudumikia vimada, hata watoto wao hawana furaha kwa sikukuu. Kazi yake mtu kuhudumikia kimada. Yuko tayari anyang'anywe, yuko tayari iwe kama kakamatwa na majambazi, aambwe mikono juu. Mwanamke anamwambia mikono juu, akiona kwamba huyu ana mifuko mengine ya siri ya ndani. Kuna jambo moja nilipata, sijui kama kweli na kama kweli wamefikia hivyo hao wanaowanyang'anya wanaume, imekuwa balaa tena. Huchukuliwa mwanamme akawekwa kwenye kistuli, akishawekwa kwenye kistuli, basi kile kistuli kirefu kile, na huku nyuma kunawekwa godoro, halafu anasukumwa kwenye kile kistuli, akianguka huanguka kwenye godoro hivi, mifuko yote iko wazi. Na unajua mtu akianguka si utaka kujipapatua, bwana, tulia nini we, pesa unazo we. Sasa kuna watu wataacha familia zao waende wakawashughulikie watu wengine, na hao watu pengine hata kufunga hawakufunga, lakini sikukuu imekuwa ya wote, mpaka wale makafiri eti na wao hutaka kwamba usema sikukuu ya Idi, sikukuu ya hii si sikukuu yenu, hatutaki. Ngojeni wewe Yesu wenu azaliwe, hii si sikukuu yenu.